Kulikuwa na vituko huko Bungoma baada ya mtu mmoja kuning'inia katika ndege iliyombeba marehemu Jacob Juma. Mtu huyo alisema kuwa alikuwa akifanya hivyo ili naye vilevile afe na Juma. Shughuli ya kutazama mwili wa Juma Bungoma ilitubuka baada ya wafuasi wa wanasiasa wa eneo hilo kushambuliana. Hali hiyo inafanyika wakati ambapo familia ya marehemu Juma ikitaka majasusi wa kigeni kuhusishwa katika uchunguzi. Robert Wanyonyi anaarifu.
Baadhi ya visa vya kushangaza ambavyo vimeshuhudiwa hapa ni baada ya mwili wa mwenda zake kuwasili hapa katika uwanja wa Posta, ambapo umati mkubwa ulipata kuzingira ile ndege ambayo ilikuwa imebeba mwili huo, ndiposa ikasababisha kisa ambapo rubani aliona hali ya usalama si nzuri, akaamua kunyanyuka na ndege hiyo, ambapo ilipatikana kwamba mmoja wa wananchi kutoka katika eneo hili alipatikana ananing'inia katika ndege hiyo. Hadi sasa tunapoongea ni kwamba mwananchi huyo alipata kuanguka na kujeruhiwa vibaya, na kwa sasa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, huku maafisa wa polisi nao wakishika doria wakisema kwamba punde atakapopona basi ana kesi ya kujibu. Mapema pia katika sehemu hii kumetokea vurumai wakati ambapo gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya alipokuwa anajitayarisha kuhutubia umati, wakati vijana fulani walipoanza vurumai kupigana, na hali ambayo ilisababisha maafisa wa polisi kuingilia kati na kurejesha hali ya utulivu.
Hatutaki mtu aheko gavana hapa. Kama hiyo ni upuzi ambayo mko nayo, endeni hata muache matanga ya Juma hapa, muende nyumbani kwenu.
Mwili wa mwenda zake Jacob Juma uliwasili mapema katika mji wa Kakamega. Baadhi ya wanasiasa kutoka katika eneo hili ambao walikuweko wakati mwili ulipofika katika mji wa Kakamega, alikuweko seneta wa Kakamega Boni Khalwale na vilevile gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, ambao baadaye walipata kumwalika kiongozi wa CORD Raila Odinga, wote ambao katika hotuba zao wameisihi serikali kufanya hima ili kupata wale ambao walihusika na mauaji ya mfanyibiashara Jacob Juma.
Tunataka mkubwa wa polisi Boinnet ajue kwamba polisi yake ni nani aliyeamuru hiyo polisi ikapiga Juma risasi wakamuua.
Mpaka leo hii tumetoka Nairobi, polisi wajaenda kwa boma ya Juma kumuuliza bibi yake. Mpaka wa leo Juma aliuawa Alhamisi iliyopita.
Marehemu anatarajiwa kuzikwa katika kijiji cha Mungore katika eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, huku usalama ukiimarishwa na viongozi mbalimbali kutoka katika mrengo wa Jubilee na vilevile mrengo wa CORD wakitarajiwa kufika katika mazishi hayo hiyo kesho.
Ipigwe teke sitarudi nyuma.
Kutoka hapa nikiripotia KTN News, mimi ni Robert Wanyonyi.